Mheshimiwa Waziri Mkuu, samahani, Mheshimiwa Waziri Mkuu, samahani, ili agizo la mawaziri kwenda Mbarali wanakwenda lini?
Wizara ipo na inasikia hili. Naposema sasa hivi maana yake watafute vyombo waende. Kesho jioni saa 2 tunakutana ofisini, nitapokea taarifa ya Tarime, tutapata taarifa ya Mbarali, lakini tutaendelea na kikao cha kujadili na maeneo mengine. Kwa hiyo wizara popote walipo waondoke waende Mbarali, wakutane na mkuu wa mkoa, waende Mbarali, na wana vyombo vya usafiri watafika leo na kesho siku nzima. Saa 2 usiku tutakutana ofisini kwangu kesho.
Waheshimiwa wabunge, sote tumemsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu na maagizo ambayo ameyatoa. Kwa hivyo tunataraji kwamba hao watu wataenda huko leo muda wowote, lakini taarifa Waziri Mkuu ataipata kesho usiku ya hicho kilichoko huko, kinachoendelea huko Mbarali. Sasa kwa sababu tuna changamoto nyingi nyingi zinajitokeza kwenye hii Wizara ya Maliasili na Utalii na hii migogoro. Ni vizuri tukifika mahali tuwe tunalimaliza moja, tunaelekea lingine na lingine. Sasa imeagizwa wizara ielekee Mbarali. Tunataraji itakapokuja itakuwa imetatua mgogoro wa Mbarali. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, nadhani tuvute subira. Maelezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu yako dhahiri kwamba mawaziri wameagizwa waelekee wapi? Mbarali. Na kesho usiku yeye atapata taarifa. Sasa kama kutatokea tena changamoto, Mheshimiwa mbunge bado yuko hapa, inshallah Mwenyezi Mungu amweke, tutazipata hizo taarifa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana kwa maelekezo uliyoyatoa na tunaamini tutapata mrejesho kwa wakati unaostahili.